Kwa mujibu wa shirika la UNESCO, huku maadhimisho ya siku ya kimataifa ya lugha ya mama yakianza hii leo ulimwenguni ili kukuza utofauti wa lugha na tamaduni. Utafiti wa UNESCO ukiungwa mkono na tafiti nyingine za kisayansi umeonyesha kuwa watoto wanaojua lugha ya mama wanaweza kuhusiana vyema ikilinganishwa na watoto ambao hawana ufahamu na lugha ya mama. Kaimu naibu katibu mkuu anayeshughulikia utafiti, ushirikiano na uhamasishaji wa rasilimali katika Tume ya Kitaifa ya UNESCO ya Kenya, Joel Ongoto, alisema kuwa utafiti umeonyesha kuwa vijana wanaojua lugha yao ya asili wanaweza kujihusisha zaidi na maswala ya mazingira na utamaduni wao vizuri.
UNESCO designated this day because it's very important to young people. Many of our languages are getting lost, and we believe as Kenya's Commission for UNESCO that for young people to learn better, they have to learn their mother tongue.
Lazima tuwasisitizie wazazi kwamba watumie lugha ya mama kuzungumza na watoto wao. Wajitahidi. Kuna wengine labda itakuwa ni vigumu kwa sababu labda ya mazingira ama kwa sababu ya kuchanganyika kwa ndoa, lakini panapowezekana wawashauri watoto wao.
Tumepata ugumu kwa sababu watoto wameenda shule na watoto wengine wazazi wakienda katika ajira wanaacha watoto katika watu ambao ni wa kuongea Kiswahili nao hawajaweza kuwafundisha ile lugha.
Nimejaribu na njia zote watu yetu wasipotee hii lugha yetu ya Kisuba, na hata ndiyo President Moi the late alitupatia two divisions hapa. Tuko na Suba West Division and Suba East Division.